Mtazamaji, hii ni GADI TV na taarifa iliyotufikia kwa sasa ni kutoka huko jijini Dodoma ikimhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo Jumanne Juni 9 jijini Dodoma. Taarifa ya Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema, inaeleza kuwa Mbowe ambaye ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ameshambuliwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake na amekimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Aidha, Makene amesema tukio zima lina muonekano wa kisiasa kutokana na hivi karibuni baadhi ya watu kutoa maneno ya uchonganishi dhidi yake. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilliat Mruto amesema amepata taarifa za Mbowe kushambuliwa na watu watatu na kuvunjwa mguu wa kulia, hivyo wanafuatilia na jeshi la polisi litatoa taarifa kamili kwa umma baadaye.
Bado tuko tunachunguza, tutakujulisha, hatujapata taarifa kamili ya kutosha, tutajulisha vyombo baadaye. Zipo taarifa kwamba Mheshimiwa Mbowe amevamiwa na watu watatu wakamkanyakanyaga na kumvunja mguu wa kulia, lakini tunafuatilia, tutatoa taarifa baadaye. Yuko Ntyuka wodi namba 4.
Chama kimesema kwa muda mwafaka kitazungumza na vyombo vya habari kuhusu tukio hilo zima ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia kutoka mkoani Dodoma ikimuhusu kiongozi huyo kutoka chama cha upinzani Chadema. Langu jina ni Raymond William, unaweza kunichapa pa Ray Blessing. Usisahau kulike na kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka GADI TV. Asante na uwe na wakati mwema.